Dada yangu shida wewe ni mvivu. Mimi nimekwambiaje? Hapa mimi nilikuwa sipajui dada yangu. Nasema tumeshakaribia kwa sababu mtaa mimi nataka hadi niulize.
Wewe nyinyi hakuna sehemu yoyote.
Kuna sehemu moja
Hapa hakuna sehemu yoyote. Mnataka mfanye mapenzi wapi?
Yaani
Mnataka mfanye mapenzi wapi? Hakuna kufanya mapenzi hapa. Kumbe nyinyi ndio mnachafuaga mazingira hapa eh? Nyinyi ndio mnachafua mazingira hapa. Wewe naye mtoto wa kike jiheshimu na urefu, heshimu hata urefu wako.
sisi tulikuwa
Mdada mzuri unakaa unainamisha kwenye majani hapa. Wewe naye jiheshimu. Mtu mnene unakaa. Haya, mnataka mfanye nini hapa? Acha ushenzi. Nyinyi ndio mnatupa mipira hapa eh?
maana yangu ilikuwa ni kwamba blaza, mimi natafuta kwa blaza yetu mwenyekiti. Huyu ni dada yangu, tunaenda kwa mwenyekiti pale. Tuelekeze basi kama unafahamu njia.
Ah, we are family.
Familia.
Uliza, uliza, uliza.
Wewe pajui. Ah, dada samani. Naomba nisaidie namba.
Ah, andika 06.
Wewe mkoma wewe. Wewe ulivyofuata sema mfupa wa samaki, wewe nikupeleke wapi 06 ya nini? Umelogwa wewe? Hebu niandikie dada.
Hebu
Wewe tulia. Koma. Hebu niandikie namba 07.
mkaka.
Wewe! Takutemea mate ya sumu. Wewe ulivyompanda hivyo utasema mpande, utasema wabani. Wewe ya nini namba yako wewe? Umelae kutoka. Hebu niandikie namba.
Lakini wewe mkaka ona.
Wewe ni Asante. Huyo jamaa vipi?
Ah, mwanangu mitandaoni huko wanawake wana mambo ya ajabu sana.
Kafanyaje tena?
Na mchizi kaachika
Kisa nini tena?
hana nguvu za kiume.
Unasikia kuna jamaa anasema eti kaachika huko eti ana nguvu za kiume, yani kwa kweli.
Jamani, huyu dada amefanya vibaya. Mbona mi navumilia tu?